A zeal for climate action, passion for a better environment, a transformative process, all these and many others are packaged inside Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant 2025 edition.
Kwa majina naitwa Saumu Beja Mahaja, waziri wa mazingira na ardhi, serikali gatuzi la Kwale, na leo nimejiunga na vijana wa hapa hapa pamoja na contestants wa Samba Sports hapa Kombani kwa ajili ya kufanya mazingira yetu masafi.
Naam.
Mr. Miss Samba sio tu platform ya kufanya ulimbwende labda kuonesha fashoni na nini, bali ni zoezi zima. In fact pale Samba tunasema labda hii ni summary ya NYS, National Youth Service.
Naitwa Hoka kutoka wa Hapa Hapa Waste Management. Leo ni siku ya kwanza kama partners wa SambaSports Youth Trust tukiwa na contestants wa Mr. Miss Samba ambao leo ni siku yao ya kwanza ya kufanya zoezi katika ground, ambao zoezi hili tumeweza kufanya usafi kuanzia pale Kombani Center hadi Kombani Joints, na nadhani hii ni mafunzo pia kwao, wameweza kuwa kujifunza jinsi ya kuseparate waste ama kusegregate waste na kuhakikisha mazingira yao yanatunza. Mbali na hapa ya kuwa tunafanya kwa community, na pia kule nyumbani pia wanafaa kuhakikisha wanatunza mazingira yao yaweze kuwa masafi.
Climate action marks one of the very important elements of the Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant, hence calling for the town cleanup by the contestants under the guidelines of Wahapa Hapa Waste Management as the lead in the environmental partners.
Kwa majina anaitwa Hamis Omar Mwandaro, Municipal Manager wa Diani, na leo tuko hapa Kombani tukiwa tumeungana na wa Hapa Hapa pamoja na Samba Sport. Kwa kusema kweli hii Mr. and Mrs. Samba imetoa mwelekeo mzuri katika zoezi lote la kuweka mazingira vizuri, na mimi nafurahi.
Covering Kombani Town as the genesis, this process targets to have several weekends of cleanup in various areas.
Zoezi la leo liko kwa zoezi la kufanya usafi ambalo ni zoezi ambalo ningependa mtazamaji alitarajie kila Jumamosi mpaka pale siku ambayo atatoka kambini hawa walimbwende. Kwa hivyo ni vyema kwamba leo wameanza na wameanza kwa kasi.
Kwa majina naitwa Saumu Beja Mahaja, waziri wa mazingira na ardhi, serikali gatuzi la Kwale inaongozwa na mstahiki gavana mama tunayempenda Mama Fatuma Achani.
Naam. Naam.
Na leo nimejiunga na vijana wa hapa hapa pamoja na contestants wa Samba Sports hapa Kombani kwa ajili ya kufanya mazingira yetu masafi, shughuli ambayo imeanza asubuhi mpaka saa hizi imefika kikomo, na nafurahishwa kweli kwa ile kazi ambayo vijana wanafanya na ule ujuzi ama ule uelewa ambao wako nayo kuhusu mazingira na kujitoa kipaumbele kwamba vigezo ambavyo vinaeleza na wale vijana wengine kwamba hata kama tunafanya kazi zetu zingine ni muhimu kwa mara siku moja kwa wiki ama siku mbili kwa siku kujitoa ili kuweka mazingira yetu safi, maanake mazingira masafi, maisha mazuri.
Yes. Naam. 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 Ni tarehe 20 mwezi Disemba, utakuwepo ama hautakuwepo? Na ungependa kuambia nini wale ambao wanafikiria kutokuwepo?
Mimi siwezi kosa, nitakuwepo, maanake pia mimi ni partner na napenda kazi ambayo Samba Sports inafanya kwa jamii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi lazima nitakuwepo, na wale wote ambao hawajachukua ama hawaja confirm kwamba watakuwepo wawepo, na pia wasupport hii organization ya Samba Sports na vijana ili tuweze kujenga vijana wetu.
Naam. Okay. Naam.
Asante sana.
Mimi niseme tu kwamba Mungu ni mkubwa, mwaka huu itakuwa kubwa zaidi. Kwanza CEO wa Wa tume ya uwiano na utangamano, NCIC, atakuwepo. Waziri Mvurya, Mungu akipenda, atakuwepo. Permanent Secretary, kijana shupavu ambaye kwamba ndiye PS mdogo zaidi Kenya hii kutoka Kilifi, PS Fikirini atakuwepo. Vile vile kutakuwa na wageni, NACADA itakuwepo, CHEFA itakuwepo. Tunatarajia waziri wa vijana wa kaunti ya Kwale, Bi Francisca Kilonzo, atakuweko, katibu wake atakuwepo. Tunatarajia obvious, inshallah, gavana wa Kwale County atakuwepo. Kwa hivyo, alafu wale content creators wetu ambao kwamba wanatufurahisha kwenye mitandao wote watakuwepo. Kwa hivyo niseme itakuwa ni shughuli pevu zaidi.
A zeal for climate action, passion for a better environment, a transformative process, all these and many others are packaged inside Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant 2025 edition.